Kibali cha Mungu, kibali cha Mungu. Nimeshangaa juzi simu zinatoka Kibondo, Uvinza, huko kabisa ambako ilikuwa ni pombe kuanzia asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi Mungu amepata nini? Kibali. Haya wanangu, Mungu awabariki. Mwende salama shuleni. Shika neno mpate na kibali. Sasa hivi kila mahali utakapokwenda unapata nini? Kibali. Kwa sababu na Mungu amepata nini? Kibali. Umefurahi? Zamani ukipita walikuwa wanatema mate, lakini sasa hivi kwa kuwa Mungu wako kapata kibali, na wewe lazima upate nini? Kibali. Umepokea? Na kwanza sana kwa leo ibada ya fedha. Hujaiona asubuhi ya leo? Waliokuwa na ibada ya fedha ni Freemason. Ndio wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho nini? Ni fedha. Sasa hivi mimi na wewe ndio tuna ibada nini? Ya fedha. Imekuingia? Raha sio raha jamani. Kwa hiyo sasa hivi tuna ibada nini? Ya fedha kabisa. Hii kanisani ilikuwa hamna.
You will never take our money for us the Freemason William Omani. You don't take our money.
Simama tumshukuru Mungu. Tunakomboa juisi hii asubuhi ya leo na biskuti hii kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila aina ya maagano ambayo yaliingizwa ndani ya biskuti, ndani ya hii juisi na wale watengenezaji, yote yameangamizwa na ibada ya leo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ile sheria ya Roho wa uzima tunaiunganisha asubuhi ya leo sasa hivi na hii karamu, tunageuza uteka wa kila mmoja ambaye alikuwa hana furaha asubuhi ya leo, ambaye alikuwa ameishiwa asubuhi ya leo, Kwenye sayari zote, mbingu zote, anga zote, lea saba za nchi, kwenye madhabahu na mapango, kuanzia sasa hivi moyo wa ibada ninao, moyo wa kanisa mimi mtakatifu ninao, kwa damu ya Mungu mwenyewe ambao unanipa maisha marefu, unanipa kuwa tajiri kwa damu ya Mungu mwenyewe. Na kuanzia sasa hivi habari zangu zitasema, maana nina moyo wa kanisa na moyo wa ibada. Nalibariki jina lako kwa kuwa mimi ni kimbilio. Asante kwa kuwa sitakalia tena kiti cha Mungu, na sasa kwa kuwa heshima ya Mungu inaonekana kila mahali, na kwa kuwa kibali cha Mungu kinaonekana kila mahali, na mimi mtakatifu ambaye ni mfuasi wa Mungu wa kweli, nimepokea heshima, nimepokea kibali, nimepokea neema ya kutisha asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya majira hii ambayo haitafutwa na yeyote. Imesimamishwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imesimamishwa kwenye milima na mabonde, imesimamishwa kwa weupe, weusi, wekundu, wote, imesimamishwa kwenye mabara yote, imesimamishwa kwenye visiwa vyote, mataifa yote, kuanzia sasa hivi kwenye wadudu, wanyama, ndege, miti na mimea, kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, siku, miezi na miaka yote ambayo tunatawala na Kristo. Majira hii imesimama ya kwamba kuanzia sasa hivi sifilisiki tena, siishiwi tena, sipungukiwi tena, sikosi mtaji tena, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Silali na njaa wala sina shida na njaa, silii, siombolezi tena, sifukuzwi mahali pangu ambapo nimewekwa na Mungu kwa damu ya Mungu. Kuabudu hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Tunakutukuza, tunakubariki kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea siku ya leo. Tunakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ningewahi kumaliza ibada sasa hivi, lakini kulikuwa na thamani na faida. Mfukoni kumekaa vizuri, mtaalani kumekaa vizuri, kwenye akaunti kumekaa vizuri, hata moyoni hakuna shida. Mungu akuwezeshe kuja jioni, itakuwa super zaidi na zaidi, lakini uendelee kuombea ibada ya kesho kutwa, na Mungu akuwezesha kubariki, kufanikisha, kutia nguvu, akupe kila unachohitaji kwa damu ya Mungu mwenyewe. Haleluya Bwana.
Kwa ajili na kusudi lako ambalo limetimia kwa uhalisi wako kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Naomba ukae dakika moja. Ushaokoka? Nataka kuokoka. Okay, nafikiri wote tumeokoka. Basi na mkono wako sema, Mungu Baba, nakushukuru kwa ibada nzuri. Asante kwa mambo makubwa niliyopokea. Utajiri nimeupokea kwa uhalisi wako kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Mungu awabariki. Nainuliwa na Mungu kwa damu ya Mungu aliyetuma.